Ya ndugu zetu wamechagua neno ambalo watasoma wenyewe kutoka katika kitabu cha Waamuzi, Waamuzi mlango wa 17 na mstari ule wa 13 ndio wamechagua. Ninaomba wasome kitabu cha Waamuzi mlango ule wa 17 na ule mstari wa 13. Karibu. Waamuzi 17.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 17 mstari ule wa 13, nao inasema, ndipo Mika akasema, sasa najua ya kwamba Bwana atanitendea mema, kwa kuwa nina Mlawi kuwa kuhani wangu. Amen.
Amen. Neno la kusema kabla tuombe. Neno la kusema kabla tuombe.
Yes. Mungu asifiwe.
Amen.
Yako mambo mengi sana ambayo ningeweza kusema ya kumshukuru Mungu. Yako mengi sana. Na neno hili la sentensi hii Mika anayokiri ya kwamba sasa ninajua, mimi ninachojua moyoni na familia kwa ujumla, kwamba Mungu sasa anaendelea kutenda mema. Hilo tu ndio tunalolijua, hayo mengine hatujui, lakini tunalojua ni kwamba Mungu sasa anatenda mema. Mwisho wa mwaka huu tangu umeanza Januari mpaka tunafika Disemba, yako mengi sana ambayo ametuvusha na kutusaidia. Tumeuona kabisa mkono wake kwa macho kabisa. Naungana pia na Ayubu ile sura yake 42 ule mstari wa 5 anaposema, nilikuwa nikisikia kwa masikio, lakini sasa nakuona kwa macho. Na sisi tumemwona Mungu akitupigania kwa namna tofauti tofauti kwenye huduma, lakini na familia kwa ujumla. Tukaona ni sababu ya mchana kweupe kumwambia Mungu tunakushukuru. Kwa hiyo tumesogea mbele za Mungu kumwambia tunakushukuru, lakini tukijua sasa anatenda mema kwetu. Mbarikiwe na Mungu.
Amen.
Basi naomba kanisa tusimame wote tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu wa mchana, mahali ambapo watoto wako wamesimama kwenye madhabahu yako, familia hii ya mwinjilisti Stanley Mteule, ambapo e Bwana wanalo neno kwenye madhabahu yako, na neno hilo ni kukwambia Mungu asante, maana e Bwana wameona mengi ukitenda, hasa wameungana na huyu mtumishi wako katika kitabu cha Waamuzi wakisema hakika wameona mema mengi umewatendea, umewaonekania, na Mungu amekuja kwenye madhabahu yako wanasema asante. Na sisi Bwana kama kanisa lako tunawainua kwenye madhabahu yako e Bwana, ukapate kupokea asante za kwao, ukapokee e Bwana kwenye madhabahu ya kwako, maana Mungu wa rehema, Mungu ulionyesha hata kipindi kile wale 10 waliotendewa muujiza na wewe Bwana, walipotendewa muujiza Yesu wa mbinguni, walitawanyika wakaondoka, isipokuwa yule mmoja akarudi na kupiga magoti mbele zako kusema asante, maana alikuwa haoni, maana alikuwa ametengwa, na sasa amerudishwa tena katika maisha yake mema ya kuona na kutotengwa. Ndivyo ambavyo Bwana ulishangaa na kusema, je, hawakuponywa wote 10? Mbona huyu mmoja pekee ametokea? Mungu wa mbinguni, kupitia neno hilo linatukumbusha ni wajibu wa kwetu wanadamu tunapoona mambo mema umetutendea, umetufanikisha, tuje mbele zako tuseme neno la asante. Mungu wa rehema, kwa sababu ya shukrani hizi wameambatanisha na sadaka za kwao kwenye mikono ya kwao, vinavyotokana na vipato na pesa ambazo wanafanya wenyewe na mali na shughuli mbalimbali. Ninakusihi Bwana, kupitia asante zao hizi na mikononi mwao sadaka yao ambayo wameleta kwenye madhabahu ya kwako e Bwana, nami ninakusihi ukapate kuipokea. Uitabakari e Bwana, ili mkono wako wa rehema uliouinua kwa watumishi wako wakina Yakobo, uliowainua kwa watumishi wako wakina Yusufu, ukauinue kwenye nyumba ya kwao, ukauinue kwenye utumishi wa kwao, ukainue kwenye familia za kwao, ukainue kwenye kanisa ambalo kwalo wamepewa kutumika e Bwana, ukiwabariki na kuwainua kwa viwango vingine na kwa viwango vipya tena.
Asante kwa sababu ya sisi ambao tumeshuhudia asante hizi kwenye madhabahu ya kwako. Nasi Mungu unatupa wito ya kwamba tutafakari. Ni mengi uliotutendea e Bwana, ni mengi hatuwezi kueleza hata tukiwa na nafasi, ni mengi Mfalme. Tupe e moyo wa kukumbuka na kuja mbele zako kama ambavyo ndugu zetu wamekuja kukushukuru wewe e Bwana Mungu. Tunakushukuru sana kwamba utatujalia hekima na utambuzi huo ili kanisa lako lifurike kila wakati na kila saa, watoto wako wanaokushukuru wewe. Na kwa kufanya hivyo, Mungu utaachilia baraka mchana, usiku na majira yote, sawasawa na ahadi ya neno lako. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya haya. Tunaomba rehema hata kwa ajili ya nchi, hata kwa ajili ya taifa, hata kwa ajili ya viongozi mbalimbali. E Bwana, kupitia sadaka ya shukrani zako Mungu ukatutazame kwa upya. Ikiwa e Bwana uliachilia ghadhabu ukafute, ikiwa e Bwana uliachilia chochote kile katika uso wa dunia, Mungu ukapate kuturehemu, maana miongoni mwa watoto wako wako ambao wanasogea kwenye madhabahu yako wakitambua ya kwamba ni wewe tu Bwana unayetuokoa, unayetulinda, unayetupigania, unayetufanikisha. Maana neno lako Bwana lilisema kwa watumishi wako, ikiwa Bwana atatufanikisha tutamtolea shukrani. Ndiyo maana inawezekana nao waliweka maagano mbalimbali, ikiwa wewe utawatendea moja mbili tatu, watakushukuru. Ninaomba Mungu ukawapokee sasa katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru, amen.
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 Bwana Mungu akubariki na kukulinda.
Amen.
Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Amen.
Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani yake.
Amen.
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amena. Karibuni kwa ajili ya kutolea Mungu kwa hiyo sadaka yetu.
298. Naomba tushirikiane wimbo namba 298. 398, 398. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana Mwokozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Rafiki